Popote pale ambapo unatutazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Kubwa zaidi ni baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Orlando Pirates kwenye mchezo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, Simba Sport wamesema wanakwenda Afrika Kusini kumalizia kazi. Juzi Jumapili, Simba iliibuka na ushindi huo katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, na Jumapili ijayo watarudiana nchini Afrika Kusini ambapo mshindi wa jumla atakwenda nusu fainali. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mchezo ule wa Jumapili, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema kwamba tayari wana uhakika wa kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo baada ya kushinda nyumbani. Ali akiongoza kwamba kilichobaki sasa ni kuona wanakwenda kuzicheza vyema dakika 90 za ugenini kumaliza kazi walioianza nyumbani. Dakika 90 za Afrika Kusini zilizobaki ndiyo kitu ambacho tunatakiwa tukiwaze sana hivi sasa. Hakuna kingine zaidi ya hicho, kwani tayari tuna matumaini ya kusonga mbele zaidi katika michuano hii. Niwaambie wanasimba kuwa safari hii haturudi tena makosa tuliyofanya msimu uliopita. Kwa sasa tunaenda kamili gado tukiwa na akili timamu na uchungu mzito. Hatukubali kuwa ngazi ya wengine kwenda hatua ya nusu fainali. Tunaenda kutafuta nafasi ya kufuzu nusu fainali, kwani matokeo yoyote ya ushindi tutakuwa tumevuka. Tutakaporudi tutakuwa na nusu fainali tayari ipo mikononi kwetu. Yalikuwa ni maneno ya Ahmed Ali wakati tukizungumza naye kuhusiana na kutinga hatua ambayo wanatamani kuitinga, huku akiendelea kusema kwamba hongera sana Pablo Franco Martin kwa kuendelea kutafuta ile nafasi ambayo Simba tumekuwa tukiitafuta kwa muda mrefu na tukiwa tuko hai hai kabisa katika kuingia hatua ya nusu fainali, lakini pia mwisho wa siku tutinge hatua ya fainali kabisa na tuchukue kombe katika michuano hii ya shirikisho CAF, ambapo tunatarajia kuleta makubwa zaidi licha ya kuwa miongoni mwa timu ambayo tumesaidia timu 4 nyuma yetu kuweza kushiriki michuano hii ya CAF, lakini pia tunaomba Watanzania watuombee zaidi katika kulifikisha hili kwa pamoja zaidi. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo endelea kukujuza na kukuhabarisha. Hakikisha tayari umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi.